Inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Oya, oya.
Shwari.
Mpe mdundo huyo, mwambie atembee kwanza humo.
All good, all good.
Ah, atembea kwenye hiyo beat.
Eh, atembee kidogo kidogo.
Ah, bwana DJ Black anasema eti itendee haki hiyo beat kidogo.
Okay.
Sekunde 30. Here we go.
Nipe sauti kidogo sisikie.
Twende sasa. Okay, here we go.
Yeah. What? It's Country Wizzy. Okay. More money, more problem. Shida kwenye cargo for you wait, Mayweather usisogee, bado. Kila mechi unaocheza ni shiwa pumzi bado. Kuna tunzi na watunzi wa puzi hujui bado. Wapeni ripota sozipata, tupigane na madogo tunavochapa na wakilia tunabembeleza tuwapakata. Na haikuwa rahisi kufika hapa, so mkamoko change stars za kitunzo chewa kacha. Kuchange star tumi mwepesi kama Jet Li. Ready ya Vivina Kung Fu au Tai Chi. Pap, pap. That's me, usilete upinzani na madogo, yeah, trust me.
Straight up and down, man. Umetisha sana my brother.
Yeah. Yeah. Cool, man.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi ya kuwa wageni wa mwanzo mwanzo wa Ladha 3600.
Yeah. Of course.
Kwanza nakupa heshima yako pia. Bwana, huyu bwana alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao nilikaa nao wakati tunatengeneza kipindi. Kuna kitu ambacho alikizungumza my brother Pa JI, japokuwa mnafanya vitu tofauti, alisema kuhusiana na kubebana. Anasema kuna watu wapo kwenye game ni watu wazima, wanabebwa sana hivi sasa kwenye game na kwamba hawana tena uwezo wa kuwepo.
Yeah.
Unakubaliana na hilo ama?
Hapana. Mimi nadhani kila aliyekuwepo na nafasi yake na anastahili kuwepo. Sidhani kama kuna mtu anabebwa.
Okay.
Yeah. Hata nikuulize pia nadhani hautakuwa na jibu ya hilo swali.
And mi kazi yangu ni kuchukua tu na kuwasilisha kwa mwananchi ambaye anasikiliza.
Yeah. Mimi pia nadhani ni hivyo. Sijaona.
Na suala la time, unaamini kwamba eti kuna time katika muziki kwamba huu ni wakati wa country, bwana fulani wakati wake ulishapita? Unaamini katika hilo?
Ukikosa ku maintain ndio labda utasema swali kama hilo, lakini mimi nadhani time iko pale pale. Ukifanya muziki mzuri utazidi kuwepo.
Alright.
Utakaa katika mainstream yako vile ambavyo unajiweka na ufanyaji wako wa kazi katika kuwasilishia au wananchi ambao wanasikiliza kazi nzuri, kwa sababu unajua muziki sasa hivi kila mtu anaufahamu vizuri sana, yani umekuwa very serious kabisa. Unajua mtu anaelewa kabisa hii ngoma sio basi haiendi kama unavyotaka wewe, ingawa unaweza kukaa na wanao wakakwambia ngoma inaenda kabisa, lakini kumbe kuna mapungufu tu, mtu kuongea kwa sababu ya love yake tu, unajua eh.
Ayendi. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na ngoma kali inaenda.
Okay. Sawa, Country Boy ni moja kati ya vijana, marapa vijana ambao nimekuwa nikikufuatilia, napenda kile unachokifanya kila siku.
Yeah. Yeah.
Bado upo katika una ile power. Kulikuwa kuna vijana hapa katikati size yako walikuja kwa nguvu sana, lakini kama speed imepungua hivi ya kila ya D kidogo na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunatarajia kwamba sasa hivi katika ulimwengu tulionao mfululizo pia wa kutoa kazi tofauti, unajua activities za kimuziki ziwe zinakuwa sana, lakini kuna wakati mtu naona anasuasua hivi mpaka kidogo awe labda na track mpya na anatokea na vitu kama hivyo.
Yeah.
Unazungumziaje? Kwa sababu kuna activities nyingi za kimuziki ambazo unaweza ukazifanya na bado ukaendelea kuweka nafasi yako ilipo.
Mi naamini changes zinatakiwa sana kwa sababu huwezi tu ukawa unafanya kitu kimoja hicho hicho kila siku, unajua eh?
Yeah.
Yaani inamaanisha mziki unahitaji vitu vingi kubadilika styles, mtu asizoee kusikia vile vile kwamba akipata tu kitu anasema ah, huyu mtu fulani, huyu ni country tu. Hiyo imshangazi yeye, lakini ukisema ah, huyu country bwana, mbona kabadilika hivi? Eh bwana, hii ina spread, unajua eh?
Yeah.
Inasambaa bwana, country noma, country umesikia sasa hivi, country sasa hivi. Yaani hivyo, mimi naamini ukiwa una yeah, umeelewa stuff like that, yeah.
Country Muasi, Muammar Gaddafi. Yeah. Okay, so leo tunafanya surprise, right?
Yeah.
Bwana, tumechagua wimbo mmoja kutoka katika mixtape yake ya Kama Ulaya.
Yeah. Yeah.
Na okay, the story utakuja kuisimulia kuhusiana na hii.
Uh-huh.
Lakini this is surprise. Nobody alikuwa anajua leo kama uta release kitu chochote, au sio? So it's officially leo tuna release ngoma inaitwa Bahati Mbaya.
Yeah, nobody. Bahati mbaya. Na tumeleta kwa bahati mbaya.
Na tumeitoa kwa bahati mbaya pia.
Yeah.
So Black ataiachia nao, alafu tuisikilize wote kwa makini sana.
Yeah.
Nafikiri utaenjoy na utacheka pia, kwa sababu kuna vitu waga kumbe vinatokea kwa bahati mbaya, alafu asubuhi tunaombana samani.
Yeah.
So Black, achia hiyo.
Yeah.
Hii ngoma kali sana.
Nenda nayo, nenda nayo.
Kama nilikukosea jana sababu ya tungi bahati mbaya. Kama nilikula demu wako sababu ya tungi please bahati mbaya. Mimi nasema hey, bahati mbaya. Mimi nasema
Yeah.
bahati mbaya. You already know. Ngoja na nafasi kwa mtu cheyo tripping not okay, but we okay. Trust what I say, mlitaka vingi sana, afu tukakwama, tuondoe lawama. Sorry for the wait, maybe ilikuwa bahati mbaya. Let me go straight mpaka Instagram. Baby can post kiroho, posti kama fan.
Hizo kome za maniga wenye gugu watosema nashubukia dududu, wambia I'm sorry, bahati mbaya. Imagine nipe 5 million for a show. Tell me your show, DJ get my CD. Takuwa CD na goma, lafu kumbe umeshona, wanataka nipigwe mawe, ambie mwenyewe imegoma, bahati mbaya. Mama ananiuliza what's your next song? Na tena tapendeza fana Diamond. Kamwambia usijali, maybe tuko busy, ngoja nimuulize, nampigia simu asipopokea bahati mbaya. Wanasema mimi nachana kama mbele, watoto swaza watasema kama wapigia kelele. Najua ndio maana nakaza tunaenda sawa, wangejuta ningezaliwa Ulaya. Sema niko wrong, bahati mbaya.
Nilikukosea jana sababu ya tungi, bahati mbaya. Kama nilipola demu wako sababu ya tungi, please bahati mbaya.
Anakamuliwa ng'ombe maziwa.
Mimi nasema hey, bahati mbaya. Mimi nasema oh, bahati mbaya. Ah, leo najua kila kitu, you can't fool me. Nikikosea nielimishe, just school me. Nikiamka asubuhi na kuwa mpya, just new me.
Jabir.
Sasa ni you labda zamani, you just knew me. Na mimi ni local player kama Balotelli. Kama nilikukosea jana sababu ya tungi, bahati mbaya.
Bahati mbaya. Hey.
Kama nilipola demu wako sababu ya tungi, please bahati mbaya. Mimi nasema hey, bahati mbaya.
Anakamuliwa ng'ombe maziwa.
Hey.
Mimi nasema
Ah, nipate hoje.
Bahati mbaya.
Oh, bahati mbaya. Wo, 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 wo. Niko zwe,
Mimi nasema
Bahati mbaya.
bahati mtungi tu. Kumbe ilikuwa zwe, ni mitungi tu.
Ni mitungi tu.
Kumbe nilikuwa zwe, ni mitungi tu.
Okay, bahati mbaya bwana, kama jana nilikukosea kwa sababu ya tungi, bahati mbaya.
Yeah. We are sorry, hatukuwa na cover yoyote ile. Bahati mbaya.
Bahati mbaya tumeirelease rasmi leo kupitia Ladha 3600, au sio?
Yeah. Yeah.
Na hichi ni kitu ambacho anyways, mimi nilivyoisikia hii ngoma nikasema ah, Country bwana, lazima tuirelease hii ngoma.
Yeah, nakumbuka brother.
Au sio?
Yeah.
Nikasema kwa sababu hichi ni kitu ambacho kinatokea sana vijana wengi sana, na wakati mwingine hata watu wazima pia.
Haina. Yeah.
Anapiga mtungi alafu anaanza kufanya vitu vya ajabu. Mshikaji wangu mmoja anaitwa Kasampaida anaweza naye, umeona bwana?
Yeah.
Kwa hiyo tell me, is there anything ambacho kiliwahi kukutokea ulipiga mtungi alafu asubuhi ndo ukaanza kuomba watu samahani?
Yeah, mimi nakumbuka shaka kunitokea shahidi mama yangu pia. Nilipiga mtungi mmoja mzito sana. Nakumbuka nilikuwa mdogo mdogo najiiba iba. Unajua zile mama anakuja kunywa bia.
Yeah.
Naambia hapana, mimi sinywi bwana, mimi sinywi.
Yeah.
Sasa sio kuna party bwana, nimekula mtungi nikajikuta nimelala chooni.
Ah.
Yaani kwenye ile sinki sasa ya kufanya vitu vyote ile.
Eh.
Unajua nimelala pale ulimi nje. Ulimi nje, yani watu wameshafanya vitu vyao, asubuhi nakuja kushtuka najikuta niko na umati umenizunguka, mama nani nani, alafu nimevua nguo zote.
Mama yangu.
Yaani ilikuwa msala, unajua sitakuja kuisahau. Kwa hiyo kitu kama hicho kanipa pia idea, alafu na Zila brother ndo alinipa hii huu mwongozo wa kila kitu, unajua kwa sababu yeye ndo alitaka idea hiyo hivi, unajua mzee Madibu bwana.
Yeah. Eh, mzee
Mentor, unajua bwana. Kwa hiyo akanipa idea moja hii kama hii, tukafanya beat, ka create kila kitu, tukaenda kwa Lufa, tukafanya kitu.
Yeah. Yeah.
Na Dedi.
That's why nimesema, unajua wakati naisikiliza, you know, uliponipa mixtape nakumbuka ilikuwa mwezi wa wangapi mwaka jana?
Yeah. Wa 11.
Wa 11.
Yeah.
Nikawa naisikiliza kwa makini sana. This song nikawa nimeirudia mara nyingi sana kwa sababu nilikuwa naona hivi ni vitu ambavyo mimi, yuko mshikaji wangu ni DJ pia alifanya the same ulichokifanya yeye.
Yeah. Aha.
Aliweka vitu akaenda akalala chooni. Kwa hiyo yeye bahati mbaya ilikuwa ni ghetto, kwa hiyo akapigwa picha na nini asubuhi tukampa picha zake.
Yeah.
So anyways, nataka uniambie na wewe pia, hebu tuchekiane kwenye mitandao ya kijamii huko afu niambie ushawahi kuweka vitu hapo asubuhi mzee? Black vipi? Ushawahi kuweka vitu hapo asubuhi ndo ukaanza kuomba watu msamaha jana kwamba kama alikosea kwa sababu ya tungi bahati mbaya?
Of course tungi linakufanya unakuwa.
I know so many guys out there, so many guys out there wanafanya hizi mambo. Unakula vitu na congratulations. Hii bonge moja ya ubunifu mwanangu.
Yeah, asante sana brother.
That's why nikasema kwamba hii lazima tuiachie kupitia Ladha 3600.
Ni kweli kwa sababu wakati unaniambia pia na watu wengi sana wameiomba sana hii ngoma. Hii ni moja kati ya ngoma katika mixtape ina ukubwa kuliko kabisa ambavyo nilikuwa nategemea.
Umeona?
Mimi nilikuwa nategemea, unajua mimi namshukuru Mungu kwa uwezo ambao ninao na uandishi.
So
Mimi kila kitu nikichukulia easy tu kwa sababu uandishi wa hivyo ngoma za hivyo mixtape ukiangalia naweza nikapata mara 100 kwa siku.
okay.
Yaani naweza nikaandika hizo ngoma kila muda kwa sababu nina appetite ya kuandika mistari mingi sana.
So the mixtape yenyewe kwa ujumla kitaa imepokeaje?
Yeah. Yeah.
You know, huu ni utamaduni kama mpya kwetu, unajua eh?
Yeah. Yeah.
Mm.
Watu wameipokea sana kiukweli. Yaani sio uongo, nimeuza CD nyingi sana na bado watu wanahitaji sana mpaka leo nimepokea order ya watu wengi sana. Yaani wakati Kuja tu. Kwa hiyo namshukuru Mungu. So far so good, yeah.
Okay. Sawa sawa. Na bwana Country, tunaelekea ukingoni sana.
Yeah.
Inahitajika video ya kibabe sana kutoka kwako na watu wanaendelea kusubiri.
Yeah. Yeah. Bwana Black inabidi ahusike na yeye.
Unaweza kuiambia jamii kwamba lini, kwa sababu umri wako bado unatoa nafasi ya wewe kupasua zaidi kimataifa.
Yeah.
Umeona bwana?
Yeah.
Na mimi nimekuwa yani hata sasa hivi watu wakiniambia weka hela kwa wasanii, wewe ni msanii ambaye nitaweka hela yangu, kwamba sina mashaka na kazi yako.
Yeah.
Kinacholeta matatizo kama zile alisema ni videos za kibabe ambazo international mtu anastuka.
Kabisa. Yeah.
So unafanyia kazi vipi hili jambo?
Najaribu kukaa na watu ambao wanaweza wakafanya ile swala, sababu kiukweli kabisa mimi sasa hivi nahitaji niende international zaidi.
Okay.
Na nahisi na kila kigezo ambacho kinaweza kanifanya mimi nikatoboa kirahisi sana hata international, kuanzia swag nini, midondoko ya beat nini, flows, miandishi, yani hiyo kabisa. Hata Marekani anaweza kanisikiza bila kuelewa lugha ninayoitumia, lakini akachanganyikiwa kabisa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tunajaribu kuangalia sasa hivi tunapoenda kwenye move inayofuatia, twende juu zaidi. Tusifanye tu video kwa sababu washazoea Country, atasimama, atarap, ataimba, mtu atapita, mshikaji wake atampa tano. Sihitaji hizo tena, tunahitaji twende mbele. So far so good, tutafanya video kali sana. Watu wategemee, yeah.
Alright. Okay bwana. Bwana, haya maneno umeyazungumza hapa.
Aha. Wanakiri na wanaandika kabisa. Ila nikikosea bahati mbaya.
Yeah bwana, haya.
Yeah, bahati mbaya.
Umeona kitu anachofanya Sarkodie?
Eh?
Sarkodie
Aha.
Yeah, ndio maana EFM wanasema yeah.
anachana kwa kilugha chao, lakini wanamuelewa.
Yeah.
Ndio maana EFM wanasema kwamba huu mchezo hauhitaji hasira na kama tulikosea basi ni bahati mbaya.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Ndio hicho kama tuliwakosea ni bahati mbaya.
Kweli.
Huu mchezo hauhitaji hasira.
Bahati mbaya.
So kama nakuwa tumewakosea
Bahati mbaya.
Bahati mbaya, of course.
bahati mbaya.
Yeah.
Tunasema
Bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Bana Country Boy, thanks for coming bwana.
Yeah.
Asante sana na maybe cha kuongea na msikilizaji shabiki wako nao.
Mi nashukuru sana kwa nafasi kama hii. Nimeingia katika top 10 ambayo ipo katika ule uzinduzi wa kipindi chetu hiki kikali kabisa.
Definitely yes.
Au sio bwana?
You're the best.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, tuwepo hapa hapa kila siku utapata info zote hapa hapa. Umeelewa bwana, sio sehemu nyingine au vipi bwana?
Okay.
Na kwa kutaka kunipata mimi pia unaweza kunicheck Instagram, Country Boy TZ, Twitter Country Boy TZ, kuna updates nyingi za mtazipata, na hii ngoma tutaifanyia ustaarabu mkubwa sana ambao hautakuwa na bahati mbaya ndani yake. Yeah.
Okay, asante sana. Shout out to Mudi Sunga na John Casanula Kipande na wana Mosha Fashion na wengine wote ambao wamesikiliza.
Asija.
Na bana nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyofuata. Ubaoni inafuata bwana, au sio? Bikira Kisukuma, my brother Ima pamoja na Mwarabu. Okay, yes, Mwarabu huyu bwana, matatizo sana. So endelea kusikiliza.
Tunafunga na hii.
Black anasema inabidi tusikilize tena bahati mbaya.
Yeah, tunafunga na hii.
Shout out.
Na kama siku ya leo tulikukosea pia tunasema
Bahati mbaya.
Na ambaye sikumtaja bwana Kachi samani, bahati mbaya.
Asante sana.
Huh? Zintana, Lufa, Kanti, Wiz.
Lufa.
Kama nilikukosea jana sababu ya tungi bahati mbaya. Kama nilipola demu wako sababu ya tungi please bahati mbaya. Mimi nasema hey, bahati mbaya. Mimi nasema wo, bahati mbaya.
Yeah, Country Wizzy baby. You already know, huh?
Ah.
Ngoja na France wa mtu che, you think we're not okay, but we okay. Just what I say, mlitaka vingi sana, afu vikakwama, tuondoe lawama. Sorry for the wait, maybe ilikuwa bahati mbaya. Let me go straight paka Instagram. Baby kanipost kirona, riposti kama fan. Hizo comments za maniga wenye Google watosemo na shubukia dudu. Wambia I'm sorry, bahati mbaya. Imagine nipe 5 million for a show. Tell me your show, DJ get my